Naam, kwa habari tulizozipata kutoka ndani ya Ikulu ya Tanzania Dar es Salaam, Rais wetu John Pombe Magufuli kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa imeeleza kwamba amepata masikitiko makubwa na matokeo yaliyotokea kati ya Simba Sports Club na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Simba imepigwa magoli 4-0 na hivyo kushindwa kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League. Rais Magufuli ametoa kauli ya kusema kama ikibidi Simba wanatakiwa watumbuliwe na au wapelekwe katika kambi ya jeshi wafundishwe nini maana ya kulitumikia taifa la Tanzania. Hiyo imekuja baada ya kuonekana fika kabisa kwamba Simba ndio ilikuwa tegemeo na rais aliona kama Simba inaweza kupeperusha bendera ya kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Hivyo mategemeo yaliyobaki saizi ni kwa Serengeti Boys pekee na Taifa Stars ambayo naye imesadikika kwamba haiaminiki aminiki. Na kama unavyojua rais wetu John Pombe Magufuli akiwa ni mtu mchapakazi makini, hataki uzembe, hivyo ameona Simba wameshindwa kutumia nafasi vizuri. Na kwa kusema hilo ni kwamba rais wetu inasadikika alipokuwa katika mji wa Dodoma alikuwa anaangalia live mechi ya Simba na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila hakutaka taarifa hizo zivuje kama alivyofanya kati ya mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mwishoni alisema safi, yes we can. Sasa Simba wameshindwa kumwaminisha rais wetu kwamba wako makini, na ikiwezekana ameshukuru kwamba hela zake zimepona, lakini lengo lake haikuwa katika pesa zake kupona alizoahidi kuipa klabu ya Simba, lakini amesikitika sana, na tutazidi kukuhabarisha. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment Vumbua TV.